Masilva.
Joy. Wakinya.
Thank you so much. Andũ a bamĩrĩ tũke tũikare haha. Karai haha ũguo. Tuingire ithuothe, tuingire ithuothe. Kuna viti pande ile, tuingie wote tafadhali. Tuingieni tu tukae pande ile, kuna viti. Hata pande hii kuna viti, tunaweza kalia pande hii. God is good and all the time. Thank you so much. Sitaki kuchukua wakati huu. Ningependa tuombe, tukaribishe our Reverend. Atatupatia maneno ya kututia moyo, alafu kisha tutakuwa na ibada kubwa pande ile ingine. Wakati huo acha watu waingie kabisa, naomba tuingie kabisa. Hata pande hii kuna viti tafadhali, wale wako nje. Wacha tuombe. Kama uko na kofia unaweza toa. Wacha tuombe. Baba wa rehema, nasema ni asante adhuhuri ya leo, tunalitukuza na kulibariki jina lako Mfalme. Asante kwa siku ya leo, maana ulijua itafanyika, yale yamefanyika, na Bwana tunajiweka mikononi mwako tunapoanza safari hii ya kwenda kulaza our brother. Bwana, tunaomba neema na nguvu zako na kibali chako kiwe juu ya maisha yetu. Bariki kila ibada yote utakayoifanya siku ya leo, tubarikie hata na safari. Mtumishi wako anaposimama kutuletea neno, ukambariki unapotubariki. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Karibu sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe.
Asante sana MC. Habari zenu nyinyi nyote. Praise our living God. Mungu awabariki sana. Sitamweka sana, ni dakika mbili tatu, sababu mnakumbuka tuko na ibada pande ile. Neno tu moja naweza sema, haleluya. Neno tu moja naweza sema, nikimtazama hivi, nikiangalia pande wa jamii, nikiangalia majenzi wale walikuwa wanafanya kazi, mababa wale walifanyanga katika hiyo industry, nyinyi yote mko na huzuni. Haleluya, mko na huzuni, huzuni ambayo haiwezi eleweka. Hakuna mtu anaweza kuwafariji isipokuwa ni Mungu. Katika Psalms 34 verse 18, Biblia inasema naye Mungu ako karibu sana na wale wamevunjika moyo zao ama roho zao. Sema amen. Kwa hivyo najua jamii wamevunjika roho, nyinyi mmevunjika roho. Mimi kijana nilimjua akiwa 7 good years, wamepelekana na shosho, mimi ndiye nimemlea kwa kanisa. Hata wakati alikuwa huko nje tulikuwa tunazungumza na yeye. Kwa hivyo hata mimi nahuzunika, na kwa hivyo tuachilie mambo yote Mungu wetu, sawa sawa. Uniruhusu niombe, hakuna haja ya kukaa hapa, tutaongea mengi kule, na Mungu awabariki. Kwa wale Wameshikilia huyu kijana akina Mike Rua na hiyo timu yenu, Mungu awabariki. Nimekuwa na Mike Rua na nimeona vile hata wewe umehuzunika. Mungu awabariki, awatendee mazuri. Hebu tukaweze kuomba na Mungu atatubariki. Baba wetu wa mbingu, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele zako Jehova Mungu wa Israeli. Ni asante sababu ya siku ya leo umetupatia Jehova, tukuje mahali hapa tuitines, tukitoa mwili wa huyu kijana wetu tukimwelekeza pale Matangi Kimbo, Jehova Mungu wa Israeli. Baba, onekana, onekana, na kama vile Biblia imesema Psalms 34 verse 18 ya kwamba wewe uko karibu sana na wale wamevunjika roho. Tazama hii jamii, tazama hata hawa majenzi na wale wote maartist walikuwa wanafanya kazi na wao. Ninajua ule umoja wanakuwaga na wao, najua wamevunjika na wako chini sana, lakini Baba, nataka ukaweze kutuma malaika wa kutufariji katika jina la Yesu Kristo. Tukianza hii safari mpaka kule Kimbo Matangi, tunataka siku ya leo tuikabidhi mbele ya mikononi mwako takatifu, na ile maroho inafuatanga watu siku kama ya leo tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. We bless and honor your name, for it in Jesus name we pray and believe. Sisi wote tuseme amen. Mungu awabariki, tuonekanie kule. Thank you Pastor.
Situpigie Yesu makofi mazuri. Thank you so much. Tulikuwa na our transport manager, sijui ako wapi, angetuelekeza ako ndio tupatie mwelekeo mahali tutakuwa na meeting point. Sijui kama ako area, kama hayuko tutajua vile tutaongoza. Musa, katuelekee please.
Bwana asifiwe. Tukitoka hapa tutaenda moja kwa moja mpaka Matangi, lakini ningemuomba kama uko na gari na at least unaweza beba wawili watatu, unaweza kutusaidia. So hatuna mahali tutasimama mpaka tufike mahali ceremony itakuwa. Asante.
Asante. So tutafika hapo Matangi ni Kimbo pande ile ingine. Ningeomba tunataka kuona mwili wa SHALKIDO mara ya mwisho. Tutaimuona tena. This is the last time. Na nikuhoya jipatie nguvu. Bwana asifiwe sana. Jipatie nguvu. Na ukiona mtu analia, wacha yeye alie kwa sababu hiyo kitu iko ndani yake. Si sawa? So nataka nipatiane hii nafasi. Kama uko na nguvu, hata kama una nguvu, ukuje tuone our brother mara ya mwisho, mwambie bye, na itakuwa ni vizuri. Ukiona mtu analia, ukiona mtu anaanguka, usiogope. Ya, usiogope, si sawa? Na my brother ananiambia tutaanza na marafiki. Ya, tutaanza na marafiki, alafu tutamalizia na familia. Na nimeombwa kwa hisani. Please, najua kuna nini, kuna TikTokers, kuna watu wa pizza nini. Usikubali kuchukua mwili wa SHALKIDO akiwa amelala. Tafadhali, kwa heshima ya familia. Sasa nawaomba tu kwa tafadhali, tafadhali kwa heshima. Mũtikoe mwĩrĩ wake akomete, rekei tuoe tu andũ makĩoya mwĩrĩ, no mũtigetĩkĩre gũthiĩ gũposti mbica yake ahurũkĩte nĩ ũndũ wa family. Tunawaomba tu kwa heshima. Hapo ni sawa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tutaanza na marafiki, alafu tutamalizia na familia. Na ukiona tutapitia pande hii, unaenda hivyo, na kama una gari vile our brother Musa amesema, naweza saidiana. Hatuendi mbali sana, naenda tu hapa Kimbo. Oh, tutapitia pande hii. Asante, tusaidie our brother. Ya, tutapitia hapa. Tuanze na marafiki, my friends. Tuanze tu. Na utukubali hivyo, tumeomba kama familia, tukubali kuchukua mwili, tuchukue tu hivyo. Kama tunaenda tunaimba hii wimbo inasema, Bwana sehemu yangu, rafiki yangu. Kwa hiyo tunaondoka na itakuwa ni vizuri. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu